Changamoto kubwa sana kwenye jiji letu ukilinganisha na majiji mengine kuhusiana na bajaji. Kumekuwa na bajaji nyingi kupita uwezo wa hali ya barabara zetu. Tunaweza kutoa sasa maamuzi kama baraza ili kusudi kudhibiti wingi wa bajaji ambao zinakuja bajaji, na kiukweli inawezekana kabisa kwamba kuna bajaji zingine hazijasajiliwa. Unaoshughulika na kusajili bajaji na kurenew zile bajaji za zamani ufungwe mpaka pale ambapo itawekwa sawa, na labda baada ya hizi barabara nne na kadhalika, lakini kwa sasa ufungwe ili kudhibiti wingi wa bajaji unaoingia katika jiji letu.
Wadogo wanaoendesha bajaji watoto, kwa sababu hata leseni ya udereva haiwezi kumpa mtoto mdogo wataalamu wanaotoa leseni hawezi kutoa leseni kwa mtoto mdogo. Barabarani saizi wanaoendesha bajaji ni wale ambao hawana leseni, na hivyo kusababisha hata mizigo ya kina mama ikipotea basi inaenda moja kwa moja, haiwezi kurudi tena.
Sasa bajaji tusitishe usajili, na hii imekuja kwa sababu Mbeya bajaji zimekuwa nyingi kupita kiasi. Hata maeneo mengine mtu akinunua bajaji anataka kuipeleka Mbeya. Imefika mahali kama Mbeya imekuwa dampo la bajaji. Sasa imefika mahali tunasema hapana, sasa tunasitisha usajili. Lakini bahati nzuri ili agizo ambalo sisi tumelitoa au azimio ambalo tumelitoa leo, vile vile kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya nayo waliazimia jambo kama hili. Kwa hiyo jambo ambalo tumeungana wote sisi na kamati na kuu ya wilaya tumepiga marufuku au tumesimamisha usajili wa bajaji.
Usajili wa bajaji mpya, na hadi sasa tuko tunatekeleza ushauri huo na maelekezo hayo. Hata hivyo, ushauri pia ambao umetolewa na mheshimiwa mjumbe tutaendelea kuzingatia, kwa maana kuwa hakuna usajili mpya wa bajaji tunaofanya kwa muda mrefu kutokana na maelekezo pia ya serikali.
Wa jiji letu. Hili nadhani limekuwa ni ajenda yenu ya muda mrefu, na niwaombe sasa, moja ya maelekezo nilionayo ni pamoja na kushirikiana na ninyi kwa karibu sana, tuhakikishe tunatatua hili tatizo na jiji letu liendelee kuwa safi kama majiji mengine. Kweli huo, Mheshimiwa Madiwani, na nimuombe mstahiki meya na baraza lako hapa tuweke nguvu za makusudi, tuelekeze nguvu zetu kule, tuweke mikakati yetu vizuri na tuitekeleze kuhakikisha mazingira yanatunzwa na vyanzo vya maji vinakuwa viko salama muda wote.